A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nataka tuzungumzie kuhusu Laylatul Qadr. Laylatul Qadr kwa maana ya usiku uliotukuka, usiku wenye cheo, usiku ambao Allah unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ndo Allah anasema shahru ramadhanu alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ilishushwa Qur'an, ambapo unapoitazama Qur'ani imeshushwa lini katika mwezi wa Ramadhani. Kushushwa kwake anazungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Qadr ambayo ni sura ya 97 katika mpangilio wa msahafu. Sura hii ya 97 anasema Mwenyezi Mungu, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sura hii ukitazama ina jumla ya maneno 30, kwa maana inna moja, anzalnahu mbili, fi tatu, lailat nne, alqadr tano, imekwenda mpaka matla'il fajr ambao ni neno la 30. Kwa jumla ya maneno haya 30 Mwenyezi Mungu amejalia, ukiitazama Qur'ani ni kitabu chenye juzuu 30. Na hii sura ambayo inaelezea ujio wa Qur'ani ina maneno 30. Lakini katika haya maneno 30 kuna jumla ya herufi 114, ambapo hizi herufi 114 Qur'ani ina jumla ya sura 114. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza. Shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran. Ni kweli kabisa usiku wenye cheo unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ni siku gani? Ukitazama katika haya maneno 30 tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu alishusha Qur'an katika kumi la mwisho lenye hesabu isiyogawika kwa mbili, ambapo yasadikika 21, 23, 25, 27, 29. Lakini yenye nguvu ni ipi? Ukitazama hii sura kutoka neno inna mpaka salamun hiya, salamun hi, salamun hiya, hapa utakutana na maneno 27. Ina maana 27 hii ukiichukua, ukilitazama neno qadar limetajwa mara tatu ndani ya Qur'an. Limetajwa inna anzalnahu fi lailatil qadar, neno la tano. Wama adraka ma lailatul qadar, neno la tano. Lailatul qadr khairu min alfi shahr, 12. Kwa 5 5 12, yani hapo limekuwa neno la 12. Unapata nini? 5 10 12. Yani kutoka neno la kwanza mpaka la tano kuna neno qadar. Kutoka neno la sita mpaka la 10 kuna neno qadar. Kutoka 11 mpaka 12 kuna neno qadar. Kwa hiyo 10, 12 na 5 ni 27. Huu ni muujiza ambao unakuonyesha kwamba Lailatul Qadr ni siku ya 27. Na ndio maana neno lenyewe Lailatul Qadr ama neno qadar, neno qadar limetajwa mara tatu. Lakini katika kutajwa mara tatu qadar kutajwa kwake mara tatu inakuwa ina mfumo wa mgawiko kwa sita, yani limejitokeza mara tatu. Hivyo katika kujitokeza kwake mara tatu inakuwa ni 9 9 9 mara tatu. Kwa nini 9 9 9 3 mara tatu? Sababu kimahesabu 9 mara 3 ni 27. 9 mara 3 ni 27. Kama 9 mara 3 ni 27, ina maana usiku wenye cheo inapatikana ndani ya mwezi 27. Kwa hivyo ndio pale tunaposema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Na hii ni tafsiri ambayo imefasiriwa na bingwa wa tafsiri ya Qur'an Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye. Kwa hivyo inshallah Tujikite katika kuitafuta Laylatul Qadr, usiku ulio na cheo wenye thamani kubwa, ambao thamani yake khairu min alfi shahr, sio sawa na miezi 1000, ni zaidi ya miezi 1000, ni zaidi ya miezi 1000, ni zaidi ya mtu aliyefanya ibada miezi 1000 kwa siku moja iliyopo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu apokee somo zetu, Mwenyezi Mungu akubali funga zetu, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa Ramadhani yenye kheri, yenye baraka na mafanikio, na atusamehe makosa yetu, na pepo ikawe makazi yetu, na riziki njema ziwe mikononi mwetu. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.